Tuzo za 64 za Grammy zilitolewa rasmi usiku wa kuamkia leo, I mean siku ya jana, na washindi nadhani nilikujuza katika categories mbalimbali, hasa hasa categories mbili hizi ambazo Afrika wengi tulikuwa tunazitolea macho. Nazungumzia category ya Best Global Music Performance ambayo imeongezwa, lakini pia category ya Best Global Music Album. Watu wengi walitegemea kwa asilimia kubwa sana kwamba album ya WIZKID Made in Lagos itashinda kwenye ile category ya Best Global Music Album. Nadhani waliingiza ile deluxe edition. Lakini pia kwenye category ya Best Global Music Performance watu wengi tulijua kabisa, even me pia nisiwe muongo, nilijua hivyo kwamba Essence ya kwake WIZKID akiwa na Tems itashinda kwenye ile category ya Best Global Music Performance. Nisiwe muongo, mi pia nilijua hivyo kwa sababu imefanya makubwa sana duniani kote. Lakini cha ajabu kwenye kile kipengele cha Best Global Music Performance ikashinda ngoma ya mwanamama, sio mwanamama kumradhi, mwanadada AROOJ AFTAB all the way kutoka huko Pakistan kupitia ngoma yake ya MOHABBAT. Hebu isikilize hapa kwa ufupi sana.
Mohabbat kam na.
So MOHABBAT ya kwake AROOJ AFTAB, I don't know kama nimepronounce sawa, lakini kwa namna ambavyo imeandikwa ndo inasomeka hivyo, ndo ikashinda kwenye category ya Best Global Music Performance over Essence ya kwake WIZKID akiwa na Tems.
I need you in the morning, but I need you. I feel it coming.
Jamani, watu wengi wamehisi ni kama maajabu ya mwaka hivi. Lakini pia kwenye album, kwenye upande wa album, watu wakashangaa album kama Made in Lagos ya kwake WIZKID ikashindwa na album ya kwake mwanamama ANGELIQUE KIDJO all the way kutokea huko Benin inayoitwa Mother Nature. Album ya Mother Nature ya kwake ANGELIQUE KIDJO ina ngoma 13 tu. Ina ngoma kama Fly High ndio track nambari 13, track nambari 12 inaitwa One Africa. Kuna ngoma kama Take It or Leave It, kuna ngoma kama Fired Up, kuna ngoma kama Free and Equal, kuna ngoma kama Do Yourself ambayo yuko na BURNA Boy, kuna ngoma ya Mother Nature yenyewe, lakini pia kuna ngoma kama Africa One of Kind, yuko na Mr Eazi na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo zinapatikana katika albamu yake hiyo ya Mother Nature. Sio maarufu sana na watu wengi sana waifahamu kuliko album ya kwake WIZKID. Ina mikwaju kama Blessed Smile na mikwaju mingine kadha wa kadha mingi tu, lakini nadhani nisipoisema Essence ambayo yuko na Tems nitakuwa sijafanya poa. So ina mikwaju mingi sana humo ndani ile Made in Lagos ya kwake WIZKID. Lakini maajabu ndo hivyo, eti Mother Nature ya kwake mwanamama ANGELIQUE KIDJO ikashinda mbele ya Made in Lagos ya kwake WIZKID. Do I say? So watu wengi nisiwadanganye, wamestaajabu. Huko Nigeria sasa ndo kumechafuka. Huwezi amini wa Nigeria wameivagaa Instagram page ya star huyo kutokea huko Pakistan, namzungumzia huyo AROOJ AFTAB kwenye sehemu ya comments na kumshushia comments nzito kweli kweli, kumwambia kwamba hakustahili kushinda tuzo hiyo kwenye hiyo category na wamemwibia WIZKID tuzo yake. Lakini pia kwa upande wa mwanamama ANGELIQUE KIDJO, huwezi amini ilibidi au imebidi azuie comments. Ukienda kwenye hii post yake, kwenye post yake ya nyuma aliposti tu akiwa backstage akijiandaa na tuzo hizo za Grammy kama unavyoona, lakini hii aliachia comment vizuri kabisa baada ya kushinda tuzo. Huwezi amini akaposti na kuficha comment kwa sababu wa Nigeria wengi wangeivagaa au wamekwisha ivagaa tayari peji yake au kuivamia peji yake na kumshambulia kweli kweli kwenye ile posti ya nyuma. Yani licha ya kuhide au licha ya kuficha hii posti nyingine upande wa comment, lakini akikuwa kikwazo kwa wa Nigeria kumshambulia kwa sababu walirudi kwenye posti ya nyuma na kuanza kumshambulia kwa maneno. Sasa nadhani yule msanii wa Pakistan hakujua kama wa Nigeria wana hasira kali, na yeye akaacha kama ilivyo. Kwa hiyo wamemshambulia kweli kweli kwenye sehemu ya comments. Naomba nikuonyeshe namna gani wa Nigeria walivyo na hasira kali linapokuja swala la Wizkid kukosa tuzo kama hivyo. Naomba nianze na comment ya huyu, unaona anaitwa Plat 8 anasema kwamba Grammy is scam. Anaitwa Vincent 8 anasema kwamba ahead of Wizkid Essence pure robbery. Huyo mwanadada aliposti tu kwamba ameshinda tuzo ya Grammy, akaandika kwamba and the first ever female Pakistan Grammy winner is Arooj Aftab, Best Global Music Performance MOHABBAT. So yeye aliandika hivyo tu, lakini wa Nigeria hapa wakaanza kumshambulia. Grammy scam, ahead of Wizkid Essence pure robbery. Anaitwa Anani anasema kwamba robbed, akiweka emoji ya heartbreak kwamba amevunjwa moyo. Wizkid deserved the two awards. Anaitwa Chinyereo anasema kwamba Essence was a worldwide hit and we all know this, kwamba Essence ilikuwa ni ngoma ya dunia na watu wote tunajua hili. Anaitwa Benny Hosea anasema kwamba why not Wizkid? Anaitwa Hosea 8 anasema kwamba what about Wizkid? Anaitwa King Size anasema kwamba useless awards. Anaitwa Black Tony anasema kwamba how Big Wiz robbed, kwamba Big Wiz ameibiwa. Kwa hiyo watu wengi, asilimia kubwa hapa walikuja na kumshambulia huyo mwanadada na kusema kwamba ameiba tuzo ambayo alikuwa anastahili kupata Wizkid. Anaitwa Tini Blacks anasema kwamba Wizkid robbed. Anaitwa Ayoberi anasema kwamba boycott Grammy. Anaitwa BTC anasema kwamba imagine this over Essence worldwide hit, kwamba imagine eti MOHABBAT imekuwa ngoma kubwa kuliko Essence. Du. Anaitwa DJ Zidi anasema kwamba this is total lie, this award is mean for Wizkid because he truly deserve it, kwamba huu ni uongo kabisa, huu ni uongo kabisa kabisa kabisa. Hii tuzo ilikuwa inastahili au alikuwa anastahili kuipata Wizkid. Anaitwa nani huyu anasema kwamba you all ripped Wizkid, look at the statistics, you all ripped my king. Jamani. Anaitwa Pretty anasema kwamba Wizkid robbed. Anaitwa Kele 8 anasema kwamba why will she win? What happened to Made in Lagos? That album is the best album in the world. Jamani, naona Nigeria wengi walikuja kumshambulia hapa. Kusoma comments za watu wote unaweza ukakesha. Kwa hiyo mwanamama ANGELIQUE KIDJO amekuwa mjanja. Yeye mapema baada ya kuona kimenuka akaamua kuhide comment katika post yake ambayo alipost baada ya kushinda tuzo hiyo ya Grammy. Alijua kabisa kitu gani kinafuata na wa Nigeria wana hasira kiasi gani baada ya msanii wao Wizkid kushindwa kwenye hizo tuzo za Grammy. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.